Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Apunga mkono wako. Bwana asifiwe sana. Wakati wa kusikia neno la Bwana ni wakati wa furaha. Sema, wakati wa kusikia neno la Bwana ni wakati wa furaha. Sema, wakati wa kusikia kutoka kwa Bwana ni wakati wa furaha. Ni wakati wa kula, kila mtu anafurahi. Sema, sasa ni wakati wa mlo. Asema kwa kuchangamka, sasa ni wakati wa mlo. Asema ni wakati wa mlo. Amen, amen. Ujumbe wetu ambao Mungu Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu katika mchana wa leo unasema ni wakati wa Mungu kulitukuza kanisa. Ni wakati wa Mungu kulitukuza kanisa. Hayo ni majira ya Mungu kulitukuza kanisa. Kwa maana hiyo, huu ni wakati wako wa Mungu kukutukuza. Ni wakati wako wa Mungu kukutukuza. Inawezekana ukawa hauelewi maana ya kutukuzwa, basi nitakupatia tafsiri. Lakini twende moja kwa moja katika kitabu cha Yoshua. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yoshua, katika ile sura ya kwanza. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya kufa kwake Yoshua mtumishi, baada ya kufa kwake Musa, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Nitarudia tena. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana. Sema Musa mtumishi wa Bwana. Sema Musa mtumishi wa Bwana. Ehe, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa nani? Mtumishi wa nani? Alikuwa ni mtumishi wa Musa. Akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni safari ya wana wa Israeli. Hadithi hii wote tunaijua vizuri kabisa ya kwamba wana wa Israeli walikuwa katika safari. Walitoka katika nchi ya Misri, walikuwa na kiongozi ambaye anaitwa Musa. Ndiye ambaye Mungu alimuweka ili apate kuwa mwokozi wao, awe nao katika safari. Na hiyo safari waliokuwa wanaenda ni safari ya kwenda katika nchi ya ahadi. Hiyo ni nchi ya maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema wakati wanatoka Misri, walikutana na kipingamizi kikubwa ambacho kiliwatia hofu sana. Hicho kipingamizi kilikuwa ni bahari ya Shamu. Ilikuwa ni safari ambayo ni ngumu. Wana wa Israeli walikutana na bahari ya Shamu. Mioyo yao ikaenda mbio, mioyo yao ikalia. Lakini mbali na bahari ya Shamu, kumbe jeshi la Farao, kumbe Farao aligairi, akasema, kwa nini tumewaruhusu watu hawa waondoke? Wakaacha kututumikia, wakachukua majeshi yote, wakaamua kuwafuata. Wakati walipofika kwenye bahari ya Shamu, walipoangalia nyuma wakakuta jeshi la Farao. Walipoangalia mbele wakakutana na bahari ya Shamu. Lakini Mungu akamwambia Musa, inua fimbo yako, na bahari ya Shamu ikagawanyika, wakapita katikati ya nchi kavu. Walipofika ng'ambo, wakamsifu na kumtukuza Bwana. Kwa hiyo wana wa Israeli, Musa kwao alikuwa ni Mungu. Sema amina. Maana walimuona akifanya mambo mengi makubwa. Kwa hiyo Musa alikuwa ni tegemeo lao. Musa alikuwa ni msaada wao. Walipokuwa wanatembea pamoja na Musa, ninajua kabisa walijikuta kwamba wako salama.
Kwa sababu walikuwa na Musa wakafanikiwa kuvuka katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo walikuwa wanamwangalia Musa, lakini Biblia inasema kwamba Musa akawa amekufa. Sema Musa akafa. Musa akawa amekufa. Fikiria sasa, Musa amekufa. Hawa watu watajisikiaje? Mioyo yao watajisikiaje? Bila shaka wengine mioyo yao ilianza kushuka kwamba sasa Musa amekufa, hii safari ya kwenda kweli kwenye nchi ya maziwa na asali itawezekana? Musa amekufa. Halafu Musa amekufa, ndio kwamba tumefika kwenye mto Yordan. Na mto Yordani ulikuwa ni mto wa hatari. Ulikuwa ni mto ambao unajaa kwenye kingo zake. Kwa hiyo Musa amekufa, lakini Mungu anamwambia mtumishi wa Musa, huyo anaitwa Yoshua, akasema, Yoshua, wewe ndiye utakaye kuwa na kundi hili, wewe ndiye utakayewavusha hao watu mto Yordan ili waende ng'ambo kwenye nchi ya maziwa na asali. Nafikiri watu wengine wakasema, yaani Yoshua atatuvusha kweli? Yoshua atatuvusha? Yoshua atatuvusha sisi mtumishi wa Musa? Lakini Mungu akampa maagizo ili kwamba aweze kuwavusha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, inawezekana wengine hawakumwamini kama kawaida ya wanadamu. Sio kama wote walimuona Yoshua kama anafaa kuwa kiongozi wao. Kwa hiyo bila shaka wengine wakapata mashaka. Ndio maana tukienda katika sura ya 3, Biblia inasema waliweka kambi kabla ya kuvuka mto Yordan kwa muda wa siku 3. Twende katika kitabu cha Yoshua sura ya 3. Biblia yangu inasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, na wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordan, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Walikaa pale palipokuwa na mto Yordan kabla ya kuvuka. Waliamua kuweka kambi. Wakaweka kambi pale kwenye mto Yordan. Mara nyingi mimi nimekuwa nikatafakari, kwa sababu mto Yordan ulikuwa ni mto ambao unatisha. Bila shaka walikuwa wanauangalia ule mto wakiwaza, tunavukaje? Na Mungu wetu ambaye ni Musa amekwisha kufa, tutavukaje katika huo mto? Katika safari ya wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ya ahadi, mto Yordani ulikuwa ni kipingamizi kikubwa, na huo ulikuwa ni wakati wake wa kujaa. Kwa hiyo bila shaka ulikuwa unatisha, mawimbi yake yalikuwa yanapiga wa wa. Siku ya kwanza wakaendelea kuangalia mto, wakasema tutavukaje hapa? Bila shaka walikuwa wanasema tutavukaje? Sema tutavukaje? Sema tutavukaje? Bwana Yesu asifiwe. Sema tutavukaje? Mimi nasema na mtu mahali hapa, tunazungumza na mtu mahali hapa. Inawezekana yuko mtu mahali hapa amekutana na mto Yordan na anauangalia ule mto, anasema nitavukaje hapa? Nitavukaje? Nasema na mtu hapa, kama sio mmoja basi wawili watatu, wanauangalia mto Yordan. Yaani ni ile changamoto ulionayo, ni changamoto unayopitia, imekuwa ni mto Yordan, unauangalia. Hawa walikuwa ni watu wa Mungu, watu ambao ni ya jicho la Mungu. Naweza kusema wameokoka kama mimi na wewe, wako safarini na sisi tuko safarini. Safari yetu ina hatima yenye utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari yetu ina hatima yenye utukufu mkubwa, lakini sio safari rahisi rahisi.
Kuna mto mbele yako, na ukiuangalia unasema nitavukaje? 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 Ndio maana wengine wanalia machozi, anasema nitavukaje? Nitavukaje? Na wakasema tutavukaje? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sema amina. Biblia inasema siku ya tatu, ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya malango, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana, sema sanduku la agano la Bwana. Asema sanduku la agano la Bwana. Maakida wakapita katika malango, wakawaambia watu, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wetu. Wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wetu na makuhani wa Lawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka mahali, mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2000 kiasi chake. Msilikaribie, mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjaipita njia hii bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana anatenda mambo ya ajabu kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano, mkavuke mbele ya watu. Wakaliinua sanduku la agano, wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya wana wa Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Sema amina. Haleluya! Haleluya! Unahitaji neno kutoka kwa Bwana. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza. Maana Mungu anayeona sirini aliona mashaka ya wale watu, aliona wasiwasi katikati ya wale watu. Wana mashaka, wanasema tutavukaje? Lakini Mungu anamwambia Yoshua, leo mimi nitakutukuza mbele ya wana wa Israeli wote, ili wapate kujua ya kwamba nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Haleluya! Sikiliza kanisa, huu ni wakati ambao Mungu anakwenda kulitukuza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niseme huu ni wakati wako wa Bwana kukutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini mbele yako? Unaona changamoto gani mbele yako? Inawezekana hata majirani wanasema atapitaje kwenye changamoto hii huyo mlokole? Inawezekana hata kazini wanasema atapitaje kwenye changamoto hii? Wanasema atavukaje kwenye changamoto hii? Lakini leo ninayo habari njema kwako ya kwamba Bwana anakwenda kukutukuza. Ni wakati wako wa kutukuzwa. Mungu alimwambia Yoshua, hivi leo mimi hapa, mimi Mungu nitaanza kukutukuza ili Wanaisraeli wote ya kwamba mimi niko pamoja na wewe. Nasema Mungu lazima akutukuze ili watu wajue ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ili wajue ya kwamba Mungu anatembea pamoja na wewe, ili wapate kujua ya kwamba wewe ni mtu wa nani? Ni mtu wa Mungu. Lakini ikawa na tafakari, hivi watu kweli tunaelewa maana ya kutukuzwa? Nikaona afadhali nirudi nikaangalie nini maana ya neno hili kutukuzwa. Nipoangalia katika dictionary ya kawaida ya kamusi ya Kiswahili, ikaniambia maana ya kutukuzwa ni kumpa mtu heshima. Sema heshima. Kutukuzwa ni kupewa heshima, ni kupewa sifa, ni kupewa utukufu au kumsifu mtu. Hiyo ni maana nyingine nzuri kabisa, ni kumpa mtu heshima. Nikaangalia maana nyingine, inasema kutukuza ni kusifu au kuheshimu kitu au mtu kwa kiwango cha kupita kiasi. Kwa hiyo kutukuzwa ni kupewa sifa kubwa, ni kupewa heshima kubwa kwa kiwango cha. Nikaona aha, kumbe ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, hivi leo mimi nitaanza kukutukuza. Maana yake nitaanza kukupa heshima, maana yake nitaanza kukupa sifa. Inawezekana kuna watu wanakudharau, inawezekana kuna watu wanakushusha Yoshua, wanakuona kwamba hauwezi, lakini mimi Mungu ninakwenda kukutukuza, ninakwenda kunyanyua viwango vyako. Unakwenda kunyanyuka katika viwango vya ubora, na mimi leo ninakutukuza mbele ya mto Yordani. Haleluya! Leo mimi ninakwenda kukutukuza Yoshua mbele ya mto Yordan. Unakwenda kupata heshima, mtu wa Mungu, kwamba mimi Mungu niko pamoja na wewe, kwamba mimi Mungu ninatembea na wewe, kwamba mimi Mungu nimekuchagua. Nataka nikwambie, kama Yoshua alivyochaguliwa ndivyo ambavyo wewe umechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekuchagua ili yeye aonekane, ili yeye ajulikane. Bwana amelichagua kanisa, amechagua kutembea na kanisa ili dunia ijue ya kwamba yuko Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu. Tafsiri nyingine nasema kutukuza ni kusifu au kuheshimu mtu au kitu fulani, au kufanya mtu au kitu fulani kionekane bora zaidi. Unaona eh? Hapa tunazungumza habari ya viwango vya ubora. Tunazungumza kwa habari ya viwango vya kupewa heshima. Tunazungumza kwa habari ya viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako kama umeelewa tafsiri ya kutukuza. Wanaposema kwamba mtu ametukuzwa, maana yake ameinuliwa, amepewa heshima, amepewa sifa kubwa, amekuwa ni mtu bora. Kama ni mfanyabiashara ametukuzwa, basi amekuwa ni mfanyabiashara bora, ni mfanyabiashara wa viwango vya juu. Huyu anakuwa ni milionea, huyu anakuwa ni bilionea. Kama ni mtumishi wa Mungu, basi ni mtumishi wa viwango vya juu. Huyo Bwana amemtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Yoshua, hivi leo mimi nitaanza kukutukuza. Hebu waambie wa makuhani walibebe lile sanduku la agano. Sikiliza, lile sanduku la agano alikuwa ni Israeli na Mungu katikati yao. Walimbeba Mungu katika lile sanduku la agano. Mungu akamwambia, waambie Wazee walichukua sanduku la agano, wasijatishe kwa mto Yordani. Walinyanyua sanduku la agano, na baada ya kulinyanyua wakanyage miguu yao katika mto Yordan, watembee katika mto Yordan na waende mpaka katikati wakiwa wamelibeba sanduku lile la agano. Bwana Yesu asifiwe. Pendwa, ni wakati wa kuishi maisha ya imani. Sema amina. Wewe unafikiri mto Yordani ulikuwa ni mto wa kawaida? Ulikuwa ni mto wenye kutisha, na kama mtu asingethubutu kukanyaga mguu wake kwenye mto Yordani, lakini Bwana akisema nyanyua hatua yako ya kwenda mbele, sema amina. Unakwenda kwa neno la nani? La Bwana, na umembeba Mungu. Wakatangulia wale makuhani, wakalibeba sanduku la agano. Biblia inasema ya kwamba wakakanyaga miguu yao katikati ya mto Yordan, na maji ya Yordan yakatindika. Yakatindika, yakajenga kichuguu, na ndipo wana wa Israeli wakavuka katikati ya mto Yordan. Oh, haleluya! Yordan ilimuona Bwana, iliona sanduku la agano. Ninalo neno la Bwana kwa ajili yako, umelibeba sanduku la agano. Nasema umelibeba sanduku la agano. Ikiwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu Baba, Mungu Mwana wako ndani yako, na unalo neno la Bwana, na unalo neno la Bwana, na unalo sanduku la agano, na kama umekamata neno, unatembea katikati ya kila changamoto ulionayo. Unakuwa umelibeba sanduku, na wakati unatembea na neno la Bwana, na Bwana yuko ndani yako, nataka nikwambie kila Yordani mbele yako lazima itatindika, maana Bwana anakutukuza. Nasema na mtu mahali hapa ya kwamba kila Yordani mbele yako lazima itafanya nini? Lazima itatindika. Neno la Mungu linasema Yordani ikatindika, wana wa Israeli wakapita. Hiki ni kitabu cha Yoshua sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 17. Ukienda katika Yoshua sura ya 4 mstari wa 14, kama nasema na mtu punga mkono wako. Haleluya. Anasema siku ile Bwana alimtukuza Yoshua mbele ya macho ya Israeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile Bwana akawa amemtukuza Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hoja yangu ya kwanza, kama vile Mungu alivyomtukuza Yoshua ndivyo ambavyo atakutukuza wewe. Na wewe na mimi tumelibeba sanduku la agano. Tunaye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na tunalo neno la Bwana. Na ikiwa tumembeba Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba, ni lazima tutapita katikati ya kila changamoto ili Mungu atukuzwe. Kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Naomba nisomee tafadhali mstari wa 23 ili twende kwa haraka kidogo. Ni wakati wako wa kutukuzwa. Yohana 14:23.
Atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Kwa hiyo ninao ujasiri mkubwa Ya kwamba ikiwa umeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wako ndani yako. Na ikiwa wako ndani yako na ikiwa unalo neno la Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, katikati ya changamoto nasema utapita. Katikati ya changamoto nasema utapita. Haijalishi ni changamoto ya namna gani, nasema utapita. Kwa sababu changamoto unayokutana nayo lazima itamuona Bwana Mungu wa majeshi wa dunia yote na itaachia njia. Bwana Yesu asifiwe. Una changamoto gani katika mchana wa leo? Labda kama hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inua kiwango chako cha imani ya kwamba yuko Yesu ndani yako, ya kwamba yuko Mungu Baba ndani yako, ya kwamba yuko Mungu Roho Mtakatifu ndani yako, ya kwamba umekamata neno la Mungu, na hivyo ukinyanyua juu, kila changamoto lazima iachie njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, leo nitaanza kukutukuza. Lakini hebu nisome. Nimesema ni wakati wa kanisa kutukuzwa. Kanisa la Mungu linakwenda kutukuzwa. Ni wakati wa mtu wa Mungu ambao Mungu anakwenda kudhihirisha nguvu zake na uweza wake na ukuu wake. Niseme hivi, ni wakati wako wa kupewa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulidharaulika kwa sababu hauwezi, kwa sababu Mungu ameahidi ya kwamba mtu wake ambaye amemwamini yeye atamtukuza. Sikiliza kanisa, hatukuhesabiwa haki tu. Bwana alipotuhesabia haki alitutukuza. Yaani ametuinua katika viwango vya juu. Sikiliza kanisa, wewe na mimi sio watu wa viwango vya chini. Sisi ni watu wa viwango vya juu. Wangapi wanaamini kwamba wao ni watu wa viwango vya juu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unatembea ukiwa umeinamisha kichwa chako? Katikati ya wafanyabiashara, wewe ni mfanyabiashara mwenye heshima. Sema amina. Katikati ya wakulima, wewe ni mkulima mwenye heshima. Katikati ya wanafunzi, wewe ni mwanafunzi mwenye heshima. Katikati ya wafanyakazi, katika ofisi yako, wewe sio mfanyakazi wa kawaida. Wewe ni mfanyakazi aliyetukuzwa na Bwana. Wewe ni mfanyakazi aliyeinuliwa na Bwana. Unatembea na ikulu ya mbinguni. Unafanya kazi na ikulu ya mbinguni. Lazima Bwana aonekane katika maisha yako. Sema amina. Lazima Bwana adhihirike kwenye maisha yako. Sema amina. Sema huu ni wakati wangu wa kutukuzwa. Kama vile Yoshua alivyotukuzwa na Mungu. Sema kama vile Yoshua alivyotukuzwa na Mungu, ndivyo ambavyo Mungu amenitukuza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hoja ya kwanza nimesema sisi tumetukuzwa na Mungu kwa sababu tumeibeba ikulu ya mbinguni. Lakini nataka kuzungumza hoja ya pili ya kwamba yule tuliyembeba Yesu Kristo pamoja na jina lake, Mungu amewatukuza. Mungu amemtukuza. Mungu amemtukuza Yesu Kristo, yeye pamoja na jina lake. Jina lake limetukuzwa na yeye mwenyewe ametukuzwa. Na ikiwa Yesu aliyoko ndani yangu ametukuzwa, na mimi nimetukuzwa, na wewe umetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yohana 12:28.
Yohana 12:28, Biblia inasema, Baba, Ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
Huyo ni Yesu Kristo. Akasema, Baba, ninaomba ulitukuze jina lako. Ninaomba jina lako lipate sifa. Ninaomba jina lako lipate heshima. Baba akasema, jina langu nimelitukuza na hilo jina nitalitukuza tena. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, jina la Yesu Kristo limetukuzwa na hilo jina tumelibeba. Hilo jina limetukuzwa, na ikiwa jina limetukuzwa, na sisi wenyewe tumetukuzwa. Maana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 13.
Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 13.
Ndiyo.
Biblia inasema, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
14.
Inatosha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zenu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na mkamkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu ya afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna ushuhuda wa yule mtu aliyekuwa anaombaomba. Maana yake yule mtu aliombaomba akakutana na wakina Yohana wakati wanaenda kwenye ibada. Yeye Biblia inasema alikuwa anataraji kupata kitu kutoka kwao, lakini wakamwambia, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, tulicho nacho ndicho tunachokupa. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka utembee. Yule mtu aliinuka anatembea kwa jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu limetukuzwa. Jina la Yesu limepewa heshima. Jina la Yesu lina nguvu. Watu wakashangaa kwamba yule mtu aliyekuwa pale akiwa anaombaomba, anatembea, anaruka, anaelekea hekaluni. Wakasema nini kimempata? Wakaanza kukusanyika. Mtumishi wa Mungu akasema, sikilizeni, si kwa utakatifu wetu, si kwa utauwa wetu, bali Mungu amemtukuza Yesu Kristo, mtumishi wake mliyemtoa asulubiwe, mkasema sisi tutapewa Baraba, afunguliwe Baraba, huyu asulubiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Filipi ya kwamba Mungu akamwadhimisha mno Yesu, akamkirimia majina lipitalo majina yote, yaani kila goti lipigwe kwa jina la Yesu Kristo. Huyo Yesu ametukuzwa. Ikiwa Yesu ametukuzwa, na kanisa limetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amemtukuza mtumishi wake Yesu. Ndio maana mnamuona huyo mtu akiwa mzima. Ndio maana mmetuona sisi tunatembea na uweza, tunatembea na nguvu za uponyaji, tunatembea na nguvu za miujiza, kwa sababu Yesu Kristo Mungu amemtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema hivi, ni wakati wako wa kutukuzwa. Bwana asifiwe. Unasema nitatukuzwaje? Kama hoja ya kwanza huwezi kutembea nayo, tembea na hoja ya pili. Ni lazima utukuzwe, kwa sababu Yesu yuko ndani yako ametukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukienda mbele za watu wenye changamoto mbalimbali, wewe ni wagonjwa, lazima uponyaji utadhihirika. Kwa maana nyingine, si kwa ajili yako wewe, bali Mungu amemtukuza Yesu Kristo. Ndio maana waliposema kwa jina la Yesu Inuka utembee. Aliinuka akatembea, na wao hawakuficha. Wakasema sisi hatustahili kupewa sifa zozote. Sifa zinatakiwa zimrudie nani? Yesu. Huyo ndiye ambaye Mungu amemtukuza. Sikiliza kanisa, ni wakati ambao Mungu anakwenda kulitukuza kanisa. Kanisa linakwenda kutembea na nguvu ya Mungu ambayo siyo ya kawaida. Punga mkono wako kama unanielewa. Hilo ni swala la kuamini. Ni swala la kuamini. Mungu alimwambia Yoshua, chukua wazee wakanyage miguu yao katika mto Yordan, hawa makuhani, na Yordan itatindika. Maana yake ni kwamba Yoshua aliamini sauti ya Mungu. Na mimi nataka kulishauri kanisa, tuamini sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliamini neno la Mungu. Kama tutaliamini neno la Mungu, lazima mambo makubwa yatadhihirika katika maisha yetu. Akasema Mungu amemtukuza mtumishi wake Yesu Kristo. Kwa hiyo ikiwa Yesu ametukuzwa, na kanisa limetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka twende katika kitabu kile cha Rumi. Kitabu kile cha Warumi. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8. Twende moja kwa moja katika kitabu sura ya 8. Nisomee kuanzia mstari wa 28.
Warumi sura ya 8:28, Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Ndiyo. Ndiyo. Wale walioitwa kwa kusudi lake. Ndiyo.
Maana wale aliowajua tangu asili,
Maana wale aliowajua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
wafananishwe na mfano
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
awe mzaliwa wa kwanza
miongoni mwa ndugu wengi.
miongoni mwa ndugu wengi.
Na wale aliowachagua
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita.
tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita,
Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki.
hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki,
Na wale aliowahesabia haki, sema akawatukuza.
hao akawatukuza.
Sema akawatukuza. Ndio maana ninayo hoja nyingine inayosema hatukuhesabiwa haki tu, Bwana alipotuhesabia haki pia alitutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini ya kwamba wametukuzwa? Bwana alikujua, akakuchagua, akakuita, akakuhesabia haki. Na baada ya kuhesabiwa haki, neno la Mungu linasema hao aliohesabia haki, hao akawatukuza. Kwa hiyo nataka nikutangazie kanisa ya kwamba hatukuhesabiwa haki tu, tulihesabiwa haki na pia tumetukuzwa. Na ndio maana lazima Mungu aonekane kwenye maisha yako. Sema amina. Ni majira yako ya Mungu kwenda kukutukuza. Naam, na leo Bwana anakwenda kutenda mambo ya ajabu kwa wale ambao wanaamini. Nataka nikwambie hivi, Bwana anakwenda kukutukuza kwa sababu amesema ya kwamba umehesabiwa haki na umetukuzwa, na kweli hiyo lazima tuiamini. Nataka nikutangazie ya kwamba leo Bwana anakwenda kutenda mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Ikamate kweli hii, weka kumbukumbu. Bwana asifiwe sana. Bwana anakwenda kukutukuza kwenye ofisi yako, sema amina. Bwana anakwenda kukutukuza kwenye familia yako, sema amina. Bwana anakwenda kukutukuza shuleni, sema amina. Maana yeye amesema nitakufanya kuwa kichwa Nitakufanya kuwa juu, maana yake hautakuwa mkia. Ukweli na uhalisi wa mambo, watu wa Mungu wanatakiwa kwenye viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kuwa kwenye viwango vya juu. Bwana asifiwe sana. Tunatakiwa kutembea katika viwango vya juu. Wewe hata kama unaona akili yako haijakubaliana, lakini mimi nataka nikwambie, liamini neno, kwa sababu Bwana anakwenda kukupa heshima. Bwana anakwenda kukufanya bora. Unakwenda kutembea katika viwango vya ubora. Nasema kama kuna wafanyabiashara hapa, unakwenda kwenye viwango vya ubora. Kama ni kwenye huduma, unakwenda kwenye viwango vya nini? Vya ubora. Kama ni shuleni, unakwenda kwenye viwango vya ubora. Kama ni kwenye ndoa, utakwenda kwenye viwango vya ubora, kwa sababu Bwana amelitukuza kanisa. Haleluya, Bwana amelitukuza kanisa. Sema Bwana amenitukuza. Sema Bwana amenitukuza. Sema Bwana amenitukuza. Sema Bwana amenitukuza. Fumba macho yako, sema Bwana amenitukuza. Fumba macho yako, sema Bwana amenitukuza. Nataka nikwambie mahali ulipodharaulika, hautadharaulika tena, kwa sababu Bwana amekutukuza. Mahali uliposhindwa, hautashindwa tena, maana Bwana anakutukuza. Mpendwa mtu wa Mungu wa thamani, fumba macho yako, sema Bwana amenitukuza. Katikati ya changamoto, tunapita kwenye changamoto gani? Mbele ya hiyo changamoto, Bwana anakwenda kukutukuza. Ndiyo, Bwana anakwenda kukutukuza. Nataka ufumbe macho yako, angalia ile changamoto unayopitia. Angalia ni changamoto gani unapitia. Unapita kwenye changamoto gani? Unapita kwenye changamoto ya kiafya au unapita kwenye changamoto ya uchumi? Hata kwenye huduma kuna changamoto. Hata kazini kuna changamoto. Hata kama ungekuwa ni bosi, bado kuna changamoto. Lakini mimi leo ninalo neno moja kwa ajili yako ambalo Bwana ameweka ndani yangu, ya kwamba anakwenda kukutukuza. Ndiyo, anakwenda kukutukuza. Wakati umefumba macho yako, nyosha mkono wako mmoja juu. Randori ya basaka, rakantari ya basika, randori ya bakuriaba. Walifika mahali palipoitwa Gilgal. Bwana akasema, ninaiviringisha aibu ya Misri. Akasema ninaiviringisha. Kuna jambo gani linaleta aibu kwenye maisha yako? Unapita kwenye changamoto ipi ambayo unaiona kwamba ni mto Yordani mbele yako? Lakini mimi leo nataka nikwambie, Bwana amenisukuma nikwambie ya kwamba kila Yordani mbele yako inakwenda kutindika. Maana yake kila Yordani mbele yako inakwenda kuachia njia. Kama ni magonjwa yanakwenda kuachia njia. Leo ni siku ambayo utaona utukufu wa Bwana. Randori ya basaka, rakantari ya bashika, randori ya bashika. Wakati umenyosha mkono wako mmoja juu, nataka nimwambie Roho Mtakatifu, Roho uweza, Roho nguvu, Roho neno, ninaomba ulithibitishe neno. Ninaomba ulithibitishe neno. Ninaomba ulithibitishe neno. Kuna mtu ambaye ana changamoto. Changamoto imekuwa ni Yordan mbele yake. Neno la Bwana linasema unapita katikati ya Yordani. Unapita katikati ya Yordani. Kwa maana Bwana anakwenda kukutukuza. Wanasema atapitaje huyu? Atakatishaje huyu mwaka huu? Lakini nataka nikwambie, Yes, kwa neno la Bwana unakatisha. Randori ya basaka, randori ya bakuriaba. Unapita kwenye changamoto ya uchumi, lakini kwa neno la Bwana unainuka. Naomba usimame tafadhali. Randori ya bakuriaba, randori ya basika, rakantari ya bakuriaba. Simama, nyosha mikono yako miwili juu. Randori ya bakuriaba, nyosha mikono yako miwili juu. Kuna watu wachache ambao Roho wa Bwana atakwenda kuwagusa na kuwahudumia. Randori ya basika, rakantari ya banyosha tu mikono yako miwili juu. Umekuja unasema, mimi leo ninataka kukutana na Mungu, na neno linasema Bwana anakwenda kukutukuza. Anasema leo anaanza kukutukuza. Walikuwepo watu wamekushusha sana, lakini Bwana anakutukuza kwa neno lake.